Mtu wa shida. Hata Mungu uchangie zile pesa uje kununua ng'ombe ya shilingi 40,000, ile ng'ombe haitakaa, maana madhabahu zile za kununua cash bado hujapewa. Ha? Eh? Haleluya. Haleluya. Eh? Bado yale madhabahu inayozungumziwa na Gideon ni madhabahu yale ya zamani. Hata unakuta kama ni kuoa, hakuna mambo ya kutoa ng'ombe mmoja moja, inapelekwa ng'ombe moja, izaliwe sijui ya nani, izaliwe sijui ya nani, mpaka ng'ombe tano. Kishamalizika ndio ile mgoma sasa irudishwe tena nyumbani. Yaani angalia mama Mwangi. Sasa yale madhabahu zingine lazima tuangalie, jamani, hii ni utumwa huu, tutoke hapa. Hivi sasa kuna watu wanateseka kwa sababu ya yale maagano, hawakurudisha ng'ombe ya watu. Embo msebunjire mgongo kwa bantu. Bwana siwe sana. Kuna mambo unaniangalia, unachungulia kwa gani? Chungulia sana uniangalie. Ndio unakuta mambo mengi yanatutesa kwa sababu hatujui. Mambo mengi kwanza hapa Gideon anauliza, je, kwa nini hii? Kwa nini hii? Wacha tuendelee hapo mbele. Wacha niende mstari wa 17. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Haleluya. Hapa mwanadamu anapata kibali. Haleluya. Sema kibali.
Kibali.
Kibali cha Mungu. Kama utakuwa karibu na Mungu, utakuwa karibu na maswali, utakuwa karibu na Mungu. Na utakapouliza Mungu maswali, Mungu atakujibu. Haleluya. Yeye akauliza, kama ni wewe Mungu, kama ni wewe malaika wa Mungu unayekaa katika kiketi cha enzi, nataka niende nikachukue kazawadi kama. Biblia inasema kwamba akapata kibali. Hapo Biblia inasema alipopata kibali, akaenda akatengeneza kitu akakuja. Malaika akamngojea pale. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, katika moyo wako Bwana anakungojea umwambie shida zako. Bwana anakungojea ufanye kile kitu ambacho ulimwahidi. Maana ulimwahidi, je, ukiniokoa nitafanya nini? Kuna watu Mungu anaweza kufanya miujiza mpaka wanauliza, jamani, nipatie Mungu nini? Halo. Pale Gideon akasema, mimi ninataka ningoje tu, kama ni wewe ningoje hapa. Yeye akapata kibali, malaika akamngojea. Biblia inasema kwamba yeye akaenda akatengeneza zawadi akakuja. Na alipokuja kuna mambo mengi yalifanyika. Haleluya. Moyo wako utakapokuwa pamoja na Mungu, utakapokuwa karibu na Mungu, yale matarajio unayetarajia, yale matarajio ulikuwa unatarajia kwa ajili ya mwaka huu, lazima Mungu atakutenda. Haleluya. Watu wengi wamelia kwa ajili ya mwaka huu kwamba kwa nini hili halitendeki? Kwa nini hili halitendeki? Lakini ninatabiri leo. Leo huu ni mwezi wa ngapi? Wa 9. Haleluya. Kwa hivyo wacha tuanze Januari mpaka mwezi wa 9 ndio mwana mtoto huwa anazaliwa. Kwa hivyo pokea muujiza ya mwaka huu. Kwa ajili ya muujiza wako kuna mambo mengi Mungu anaenda kutenda. Punivalai revelo valanda shandari minita binivalai. Wakati Gideon alipokutana na Mungu, alikubali kuzungumziwa na Mungu. Kubali uzungumziwe na Mungu. Kubali upate jibu lako.
Kubali uendelee na safari. Kubali usisikie mambo ya mtu. Safari ya mbinguni ni wewe na Yesu. Haleluya. Kwa hivyo Bwana azidi kuwabariki. Wacha tuombe. Kuna